جينا ننشد كربلاء مضيعينها.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa a'izz khalqillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameweza kutupatia tena fursa nyingine ya kuweza kusambaza ule ujumbe ambao kwamba kwao aliweza kumtuma au kuwatuma mitume tofauti tofauti, na wakaja baada yake makhalifa na viongozi tofauti tofauti kwa lengo la kuhubiri amani na la kumweza kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameweza kutuweka tena mpaka kuweza kufikia katika mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi ambao kwamba ndio wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, mwezi ambao kwamba kuna matukio tofauti tofauti ambao kwamba kwayo umeweza kuwa miongoni mwa ile miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu zaidi. Sasa sisi kwa sababu lengo la sisi kuwa katika binadamu au lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumba sisi kama anavyotueleza katika Qur'ani tukufu ni kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba lengo halisi ambalo kwamba linafanya kwamba mwanadamu na majini kuwepo katika ulimwengu huu si kwa ajili ya jingine isipokuwa kuweza kumtambua, kumfahamu na kumtekelezea ibada yule ambaye kwamba ni muumba wake na yule ambaye kwamba ni mlezi wake na yule ambaye kwamba ni mwenye kumrehemu katika mambo yake ya kidini na dunia, ambaye kwamba si mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa sababu kuna mitume ambao kwamba waliweza kuletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya mitume pia wakaja maasumin au viongozi maimamu wale 12 kwa lengo lile lile ambao kwamba limfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuwaleta mitume. Sisi pia hatuna budi ambao kwamba tumeweza kuletwa risala kama hiyo kuweza kuchangia kwa sehemu moja au nyingine kuhakikisha kwamba sisi nasi tunachangia katika Uislamu kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka kwamba sisi ambao kwamba tupo katika ulimwengu huu tufanye kadri ya uwezo kuhakikisha kwamba tunachangia ile sehemu katika ibada. Katika kikao chetu cha leo tutaweza kuweza kutafakari na kuweza kujiuliza katika miongoni mwa changamoto ambazo kwamba dini hivi leo inaikumba. Na miongoni mwa changamoto ambazo kwamba dini inaikumba ni kuweza kupata tafarruq au mfarakano ndani ya Uislamu wenyewe kwa kupatikana madhehebu, na vile vile pia ndani ya hayo madhehebu pia kuweza kupatikana tafaruku baina ya wale ambao kuna wafuasi pia wa dhehebu lile moja. Katika miongoni ambao kwamba ni changamoto ambazo kwamba zimeibuka katika Uislamu ni kupatikana baadhi ya watu kuwa na fikra na dhana kwamba eti kunao ambao kwamba ni katika maimamu au katika viongozi baada ya mtume ambao kwamba walikuwa lengo sio lile la mtume la kuweka amani katika ulimwengu, bali ni kuleta uongozi ambao wa kibepari, jambo ambalo kwamba linampelekea kwamba baadhi ya waumini au baadhi ya wale wasiokuwa Waislamu wanachukulia kwamba Uislamu ni sehemu katika njia ya kuweza kukandamiza mwanadamu, kwamba wameweza kuibuka kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Muharram Baada ya kupatikana lile tukio la kihistoria la Karbala, ambapo mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ni Imam Hussein alayhi salam, mtoto wa Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam, ameweza kuuawa katika mauaji ambayo kwamba ni ya kidhalili mno na watu ambao kwamba walikuwa wanadai kwamba wao ni Waislamu. Kumepatikana watu ambao kwamba wanadai kwamba Imam Hussein alayhi salam, mbali na wengine aliokuwa ni watangulizi wake, yeye alikuwa ni mtu ambaye kwamba suala la amani alikuwa yeye hawezi kulipatia kipaumbele. Yeye alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mpenda vita, ni mtu ambaye kwamba ana ubepari fulani, ni mtu ambaye kwamba hawezi kuvumilia fikra za kutoka kwa mtu mwingine. Sasa hizi tumeziweka katika changamoto ambazo zinaikabili dini kwa sasa hivi, lakini wacha tuende tuangalie kwamba je, ni kweli yule ambaye kwamba anadhana kwamba al-Imam Hussein alayhi salam ni mpenda vita, ni mtenza nguvu? Kwa kuyajibu haya, nataka tusaidiane katika kuweza kuyajadili haya kwa nukta tatu muhimu. Kwa kumjibu mtu huyu ambaye kwamba ana madai haya, wacha tumwangalie mtu mwenyewe al-Imam Hussein alayhi salam ni nani, ili uweze kuthibitikiwa kwamba ni kweli kwamba Imam Hussein ni mtenza nguvu au ni mtu ambaye kwamba hapendi amani au ni mtu bepari. Kwanza lazima tuweze kumfahamu huyo Imam Hussein alayhi salam ni nani kabla kumpatia cheo kwamba yeye ni mpenda amani au ni mpenda vita. Sehemu ya pili tuweza kuangalia kama hilo litakuwa halitoshelezi, tuweza kuangalia Qur'ani inazungumza nini kumhusu yule ambaye kwamba ni kiongozi wa Kiislamu. Kiongozi yeyote ambaye kwamba anafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Imam Hussein na wengineo, anastahili kuwa na vigezo gani ili kuweza kuitwa kiongozi? Likiwa hilo halitotosha, tutaweza kuangalia matukio gani ambayo kwamba al-Imam Hussein alayhi salam katika historia ameweza kushiriki, ili kwayo hayo matukio tutaweza kupata picha halisi kwamba je, Imam Hussein alayhi salam alikuwa ni mtu ambaye kwamba anapenda vita au ni mtu ambaye kwamba anapenda amani, na kuwa na mwelekeo thabit ya kuweza kuelekea kule ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliweza kuamrisha, sio kwa Imam Hussein alayhi salam kama imam na mjukuu wake, bali hata kwa mimi na wewe, katika namna gani tutaweza kufikisha ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu mbele. Tukiangalia katika nukta ya kwanza kwamba ni nani al-Imam Hussein alayhi salam. Imam Hussein alayhi salam yeye ni mtoto wa Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam, ambaye kwamba ni jemedari wa waumini wote, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, ambaye kwamba baba yake huyu ni yule ambaye kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa mara kwa mara akiweza kumzungumzia kwa kumsifu, sio katika suala la ushujaa katika vita, sio katika suala la kielimu kama ambavyo hadithi zimekuja nyingi ambazo kwamba ni mutawatir, kwamba katika suala la ushujaa tunaangalia katika historia wakati mwaka wa 7 Hijiria katika tukio la vita vya Khaibar, wakati Mtume ameona kwamba ipo haja ya kuweza kuzifatahi zile ngome za Karbala za Khaibar zile 7, aliweza kuwatumana maswahaba kwenda kuzifatahi au kuzifungua au kuzikomboa zile ngome za Khaibar. Lakini baada ya kundi la kwanza na la pili na la tatu kuweza kukosa ule ushindi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kutoa hutuba na kumwambia kwamba sasa kesho nitaweza kumpatia mtu bendera, mtu ambaye kwamba ana sifa kadhaa. Sifa ya kwanza ni kwamba yeye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na yeye Mwenyezi Mungu na mtume wake pia wanampenda mtu kama huyu. Pia ni mtu ambaye kwamba ni alqarar ghair alfarar, ni mtu ambaye kwamba ni mkakamavu asiyekimbia katika vita. Na ilipofikia ile wakati wa kukabidhiwa ile bendera, ni babake huyu al-Imam Hussein alayhi salam ambaye kwamba aliweza kukabidhiwa hii bendera tayari kuweza kuleta katika vita na akaweza kuleta ule ushindi. Huyu ni babake al-Imam Hussein alayhi salam. Pia vile vile babu yake kwa upande wa baba Imam Hussein alayhi salam ni yule bwana Abu Talib, ambaye kwamba bwana huyu alichukua muda mrefu Akawa yuko tayari kuweza kuachana na yale ambayo kwamba Makuraish wanamtaka wafanye, lakini kuhakikisha kwamba anamlinda mtume na kuulinda ujumbe ule ambao kwamba amekuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakati mtume akiwa anapata shida katika vikwazo dhidi ya wale Makuraish, yeye Abu Talib alikuwa amfariji na amhami ili kuhakikisha kwamba ule ujumbe unaelekea katika sehemu zile ambazo kwamba unatakikana. Vile vile tukimwangalia babu yake katika upande wa mama, babu yake si mwingine isipokuwa ni yule ambaye kwamba mpaka sasa hivi sisi katika ulimwengu tunaishi kwa amani. Si mwingine isipokuwa ni yule ambaye kwamba kwa yule ambaye kwamba ni Muislamu na asiyekuwa Muislamu pia tunaungana pamoja katika kuamini na kuthibitisha kwamba kweli huyu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib alikuwa kweli anastahili kuwa mtume kwa mujibu wa utu na ubinadamu ambao kwamba ameweza kuonyesha hata kabla ya kuteuliwa yeye kama mtume. Na huyu ndiye yule ambaye kwamba ni babu yake al-Imam Hussein alayhi salam, ambaye kwamba ameweza kumlea. Sio hivyo tu, mama yake huyu ambaye kwamba ni Bi Fatima Zahra alayha salam, ambaye kwamba ni binti wa pekee wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sio binti wa pekee tu, bali ni kiongozi wa wanawake wote ulimwenguni. Na sio hilo tu, bali Bibi Fatima Zahra alayha salam katika majina ya wanawake bora wa peponi wale wanne ambao kwamba ni viongozi, Bibi Fatima Zahra alayha salam anawaongoza hawa wanawake wanne wa peponi, ambaye kwamba ni Bibi Fatima Zahra alayha salam, mama yake Bibi Khadija binti Khuwailid alayha salam, Bibi Maryam binti Imran alayha salam na Asiya binti Muzahim ambaye kwamba ni mke wake Firaun. Hiki kikosi chote ambacho kwamba kimepewa certificate au shahada ya kuelekea peponi na kwamba ndio viongozi wa peponi, kiongozi wao pia ni Bi Fatima Zahra alayha salam, ambaye kwamba ndiye yule yule mama yake Imam Hussein alayhi salam. Sio hilo tu, bali Imamu Hussein alayhi salam ndiyo yule ambaye kwamba amelelewa katika mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba hadithi nyingi zimeweza kuangushiwa yeye, ameweza kuzungumziwa yeye katika historia kumhusu kwamba kuhusu utukufu wake. Ikafikia mahali kwamba Mtume athibitisha kwamba Husainun minni wa ana minal Husain, kwamba Hussein atokana na mimi Muhammad na mimi Muhammad pia natokana na al-Imam Hussein alayhi salam, kwamba Imam Hussein alayhi salam ndio mjukuu wangu mimi Muhammad, atokana na mimi kidamu. Vile vile mimi natokana na al-Imam Hussein alayhi salam kwa sababu ujumbe wangu ambao kwamba nimeweza kuhubiri takriban miaka 23 katika ulimwengu huu utaweza kuendelezwa mpaka siku ya kiyama na al-Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo kubakia kwangu mimi kama Muhammad kama mtume, basi kutabakishwa kupitia kwa al-Imam Hussein alayhi salam. Tukiendelea mbele katika kipengee cha pili kwamba je, Qur'ani ina mtazamo gani baada ya kumfahamu al-Imam Hussein alayhi salam kwamba yeye ni nani? Qur'an ina mtazamo gani kwa yule ambaye kwamba amepewa jukumu la kuongoza umma? Sasa kama mimi ambaye kwamba nimeshauriwa, mimi ambaye kwamba sio imamu isipokuwa ni mtu ambaye kwamba nafahamu moja mbili katika Uislamu, kuna maelekezo ambayo kwamba Qur'ani inataka mimi kufanya. Vipi kwa mtu ambaye kwamba ni al-Imamu Hussein alayhi salam, ambaye ni khalifa, ni kiongozi wa waumini wote baada ya Mtume Muhammad, baada ya baba yake Imam Ali alayhi salam na baada ya Imam Hassan alayhi salam, ambao kwamba umma mzima unamtazama yeye. Vipi anatakikana yeye kuweza kuangalia watu? Vipi anatakikana kuweza kuangalia maslahi ya dini vipi? Aya hii inapatikana katika Suratu Al-Imran sura ya 3 aya 159. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumsifu au kutoa zile sifa za viongozi asema, fabima rahmatin minallahi linta lahum, kutokamana na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehema kutokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekuwa laini kwa wao, kwamba hii aya hii ilikuwa inamhusu mtume na ilikuwa haimhusu mtume kama mtume, isipokuwa ilikuwa inamhusu mtume kama kiongozi wa dini, kwamba swala la kwanza natakana kiongozi wa dini awe laini kwa wale ambao kwamba anawaongoza. Amwambia Mwenyezi Mungu asema, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawlik, la ungekuwa na roho ngumu, ungekuwa ni mtu ambaye kwamba hujali, basi wangekutoroka hawa masahaba zako wote.
Fa'fu anhum. Basi ushauri ambao kwamba Mwenyezi Mungu autoa kwa mtume au kwa kiongozi yote ambaye kwamba atakuwa ameamua kuingia katika uongozi wa umma, fa'fu anhum, lazima wale anaowaongoza aweze kuwasamehe kwa yale ambayo ataweza kutokezea. Wastaghfir lahum, pia uweze kuwatakia msamaha kutokana na yale makosa ambayo kwamba wanayafanya. Washawirhum fil amr, na uhakikishe kwamba una washauri kutokana na yale mambo ambayo kwamba yatajitokeza hili na lile. Pia fa idha azamta fatawakkal ala Allah, baada ya kuwashauri, baada ya kuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, baada ya kuwasamehe wao wenyewe kwa yale makosa wanafanya, sehemu ya pili, sehemu ya mwisho na muhimu zaidi, unatakikana wakati wa kutekeleza lile ambalo umeshauriana nao, uweze kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha azamta fatawakkal ala Allah, utakapoazimia basi mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Mwenyezi Mungu awapenda wale ambao kwamba kwake yeye ni wenye kumtegemea. Sasa tukimwangalia al-Imam Hussein alayhi salam, wakati yeye aelekea katika sehemu za Karbala, alikutana na jeshi la Yazid bin Muawiya njiani, likiwa chini ya bwana mmoja akiitwa Hur bin Yazid ar-Riyahi. Bwana huyu kama kiongozi aliweza kumzuia al-Imam Hussein alayhi salam. Pamoja na kumzuia huku, wale wanajeshi ambao walikuwa chini ya bwana Hur walikuwa wamemaliza maji, walikuwa na kiu. Sasa wakamuomba al-Imam Hussein alayhi salam awasaidia na maji, na baada ya kuwasaidia yale maji pia akaweza kuwazuia pale pale. Lakini angalia al-Imam Hussein alayhi salam, baada ya bwana huyu kutaka yale maji aliweza kumpatia, mbali na kugundua na kufahamu kwamba huyu Hur ni yule yule ambaye kwamba ametumwa na Yazidi kwa ajili ya kuweza kutuvamia sisi au kuenda kinyume na yale ambayo kwamba anayataka mimi, lakini akaweza kumpatia maji. Vile vile Hur huyu huyu ambaye alimzuia na akamtesa Imam Hussein alayhi salam na watu wake, akimwambia kwamba hauna ruhusa kuelekea kule unakoelekea wala kurudi kule ambako kwamba unataka kurudi kule Maka au Madina, isipokuwa unatakikana kubaki hapa hapa. Imam Hussein alayhi salam alikuwa hana budi isipokuwa kutekeleza hayo. Lakini tunamwangalia kwamba Hur huyu huyu baada ya hutuba ndefu katika siku ya Ashura, siku ya 10 ya mwezi wa Muharram, baada ya hutuba ndefu ambayo kwamba alikuwa anawatolea mara kwa mara wanajeshi wa Yazid, huyu Imam Hussein alayhi salam, komanda huyu wa kiongozi huyu wa vita Hur bin Yazid, yeye ilibidi arudi au ajirudi na kuweza kurudi kwa grupu ya Imam Hussein alayhi salam na kumtaka msamaha na kumwambia kwamba pamoja na kuwa mimi ndio nimekuzuia na ndio nimekufikisha hapa nilipokufikisha, lakini nakuomba uweze kunisamehe. Imam Hussein alayhi salam kama kiongozi, kama Qur'ani inavyotaka, hakuwa na lingine isipokuwa aliweza kumsamehe na kumtakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu kutokana na yale ambayo ameweza kuyafanya, na akamwambia kwamba hakika wewe uko huru. Vile vile tukiangalia katika Qur'an, katika swala ambapo kwamba la kiongozi na vile anavyotakana kuwa, ni kwamba kiongozi anatakana kuwa ni mtu ambaye kwamba anataka suluhu, anataka mageuzi. Baada ya umma kufika katika sehemu fulani, anatakana awe na mageuzi fulani, awe na islah, atake kila wakati. Hivi ndio Qur'ani inayosema kwamba kila wakati kiongozi atakana kuhakikisha kwamba yeye anakimbia hapa na hapa na pale, kuhakikisha kwamba anawafanya wenzake kupata ile suluhu ambayo kwamba ni bora. Tukimwangalia Al-Imam Hussein alayhi salam, wakati atoka Madina aelekea katika sehemu ya Karbala, baada ya wale watu wa Karbala au watu wa Iraq kumtumania takriban barua 12,000 za kumtaka kwamba aelekee kule kuongoza, awaambia watu ambao kwamba wako katika sehemu ya Madina, baada ya kuwa anaacha ule mji wa baba na mama yake pale, aelekee katika sehemu ya Madina, anasema inni lam akhruj ashran wala batran wala mufsidan wala dhaliman, hakika mimi Hussein sikutoka au sitoki katika ardhi hii ya Madina kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya shari, wala kwa ajili ya ubepari, au kwa ajili ya kutaka ufisadi katika ardhi, wala kwa ajili ya kuenda kuwadhulumu watu mambo yao. Inama, lakini linalonitoa mimi hapa, Kharajtu li talabil islahi fi ummati jaddi, natoka hapa nikielekea kule kwa ajili ya kutafuta suluhu, mabadiliko katika umma wa babu yangu. Uridu an amura bil ma'rufi, nalomfikisha kule nataka kuchangia katika kuamrisha mema, wa anha anil munkar, na kuhakikisha kwamba kwa nguvu zangu zote niweze kukataza yale maovu ambayo kwamba yanaendelea, wa asira bisirati jadi, na niende katika mwenendo ambao kwamba ameweza kwenda nao babu yangu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ikiwa al-Imam Hussein alaihi salam alikuwa ni mtu mwenye kupenda vita, ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni ubepari, alikuwa ameupatia ameweza kupatia mgongo amani. Vipi tena aseme kwamba mimi katika kuaga kwake Madina kwamba natoka hapa naelekea kule, lakini sielekei kwa sababu ya ushari au ufisadi au kutaka dhulma au vyeo, isipokuwa mimi natoka kwa ajili ya kutafuta suluhu, kutafuta mabadiliko katika umma wa babu yangu, kwamba mimi na masul, mimi ni masul, mimi ni mwenye kuulizwa, mimi najihisi kwamba ni mtu ambaye anastahili kuweza kusimama kuhakikisha kwamba natafuta suluhu au islahi katika umma wa babu yangu. Nataka niamrishe mema. Suluhu itapatikana vipi? Kwa kupitia kuamrisha mema na kukataza mabaya. Lakini kuamrisha mema huku na kukataza mabaya huku ambako natoka kwa ajili yake, naenda wa asira bisira tijadi, kulingana na mtazamo na mwenendo na tabia za babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mbali na kusamehe, mbali na kutaka suluhu kwa kiongozi anavyotakikana kufanya, kiongozi kulingana na Qur'ani atakana kuwa na hekma na mawaidha mazuri. Tukiangalia katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala azungumzia swala hili kwamba kwa sababu kunao watu ambao kupokea huu ujumbe huu inakuwa ni kazi ngumu, kunao ambao waliofikia mpaka kuwaua mitume. Atuelekeza sisi ambao kwamba ni walinganizi wa umma, ambao kwamba tunafikisha huu ujumbe kwamba ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati alhasana, kwamba njia za kufikisha huu ujumbe wa kiungu ni kwamba uweze kutumia njia mbili: kwanza hekima na busara, pili mawaidha mazuri. Tukimwangalia al-Imam Hussein alayhi salam, hata kabla yeye kuteuliwa, wakati wao walipokuwa wadogo, yeye akiwa na ndugu yake Imam Hassan alayhi salam, kuna kisa ama kwamba kiliweza kutokezea. Ilifikia wakati wa swala, wakati wakiingia katika swala, al-Imam al-Hasan wal Hussein alayhi salam wakakutana na mzee amekuwa katika sehemu zile za kufanyia udhu. Walipofikia pale, wakaweza kumtazama yule mzee namna gani anaweza kutawadha. Yule mzee hakuwa anatawadha vizuri, lakini hekima ambayo kwamba waliweza kuitumia vijana hawa wawili, hakuweza kumwambia tu wewe mzee unayofanya sivyo kama ambavyo kwamba mimi na wewe tungefanya, lakini yeye walitumia njia ya hekima na akaweza kumwambia, ewe mzee ambaye kwamba ni mzee wetu, umetuzidi katika umri, nataka utuangalie baina sisi watu wawili, sisi vijana wako wawili, sisi ndugu wawili, nani kati yetu ambaye kwamba anatawadha udhu ambao kwamba umetajwa katika Qur'an, udhu ambao kwamba ni sahihi kwamba kila Muislamu anatakikana kuweza kutawadha. Al-Imamu Hasan na Imamu Hussein alayhi salam waliweza kutawadha, na baadaye ikambainikia yule mzee kwamba jinsi walivyotawadha wale wametawadha wote wakiwa wamefanana, lakini yeye mzee jinsi anavyotawadha ni tofauti na vile ambavyo kwamba yeye anatawadha. Kwa hivyo ikambainikia kwamba sio wale vijana isipokuwa yeye mzee ndio anakosea, na akawa ameweza kumrekebisha kupitia kwa njia ile ambayo kwamba ni tofauti. Tukiangalia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kwamba viongozi wanatakana watu wenye kujitolea muhanga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Asema Mwenyezi Mungu, wa minan nas man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah wallahu raufun bil ibad. Na miongoni mwa watu kunao ambao kwamba wanaziuza nafsi zao kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Tukiangalia kwamba kila kiongozi anatakana kuwa na hali hii hii. Sasa Imam Hussein alayhi salam hakujitoa yeye peke yake tu kama inavyosema Qur'ani, bali aliwahusisha pia familia yake wakati wa safari ya kuelekea katika Karbala kwa ajili ya kupigania lile la Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kujitolea muhanga.
Akahakikisha kwamba yeye amekuwa wa kwanza kutoka, watoto wake wale wakubwa wametoka, wake zake wamo safarini, dada zake na hata wakongwe na watoto wadogo wote akawa ameweza kuwatoa kwa ajili ya kusimama, kujitoa muhanga kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tena anakuwa Imam Hussein alayhi salam, kwa wale ambao kwamba wanadai kwamba Imam Hussein alayhi salam ni mtu mpenda vita, vipi mpenda vita au anaweza kutoka katika kuelekea katika sehemu ya vita akiwa na wanawake, akiwa na watoto wadogo, watoto wachanga ambao kwamba wengine walikuwa chini ya miezi mitatu, vikongwe, akina mama na kadhalika. Tukimalizia katika kipengee cha mwisho, tukiangalia katika matukio ambayo kwamba ni mengi ambayo yametokea katika historia, miongoni mwa mambo ambayo kwamba amehusika al-Imam Hussein alayhi salam ni sulhu ambayo imefanyika baina ya ndugu yake Imam Hassan alayhi salam na Muawiya. Kwamba Imam Hassan alayhi salam alifikia mahali kwamba kwa sababu baba yake Imam Ali alayhi salam na Muawiya wamepigana takriban vita 40, bado Muawiya anashikilia kwamba yeye ndiye anastahili kuwa khalifa. Hakuona budi isipokuwa kuweza kuangalia lipi bora baina ya kuongoza yeye Imam Hassan au kutetea damu za Waislamu zinamwagika mara kwa mara. Ikaweza kuchagulia kwamba waweze kufanya sulhu ya kusimamisha vile vita kwa kumwacha Muawiya kuweza kuongoza, na baada ya kifo chake aweze kuchukua nafasi hiyo Imam Hassan au Imam Hussein, ili kuangalia kwamba damu za Waislamu ambao kwamba zina hatia zisimamishwe zisiende kumwagika. Huyu Imam Hassan alayhi salam katika kila sehemu alikuwa akielekea, alikuwa akienda na Imam Hussein alayhi salam. Imam Hussein alayhi salam alikuwa na nafasi bora au nafasi kubwa zaidi kwa Imam Hassan kumshauri, ndiye alikuwa mshauri wa Imam Hassan alayhi salam. Lakini Imam Hussein alayhi salam hakuchukua nafasi ile ya kuweza kumshauri kwamba usiweke hii sulhu, tuende kupigana. Ikiwa kweli alikuwa fikra zake Imam Hussein alayhi salam ni mpenda vita, kwa nini asimshawishi, asimshauri kaka yake kwamba usikubali kuingia na sulhu, isipokuwa wacha tusimame kuweza kupigana dhidi ya Muawiya, tuhakikishe kwamba sisi tunafaulu, tutawale sisi. Lakini Imam Hussein alayhi salam pamoja na kuwa alikuwa na nafasi bora ya kuweza kumshawishi Imam Hassan kufanya lolote, lakini akaweza kumshauri vizuri kwamba wamwache Muawiya kwa ajili ya maslahi ya umma na Waislamu wote kwa jumla. Na ukiangalia pia kimalizia kwamba katika kikao baada ya Imam Hussein alayhi salam kuelekea katika kikao chake kule Karbala, mazungumzo mengi ambayo kwamba alikuwa anayazungumza hasa katika usiku wa 9 ni kwamba hakutaka watu waweze kufariki pamoja naye, isipokuwa aliwaambia wafuasi wake kwamba hakika hawa wote Yazid anataka mimi, sio nyinyi. Kwa hivyo nawapatia nafasi muweze kutoka hapa, mniache mimi, lakini nyinyi muwe salama. Sasa kiongozi wa namna hii vipi Imam Hussein alayhi salam ambao kwamba wanadai kwamba yeye ni mpenda vita awe ni mtu ambaye kwamba anawaamsha watu watoke, amsha watu kufanyike sulhu, yeye atoke katika uwanja wa vita aelekee Karbala akiwa na wanawake, ikiwa yeye anajua wazi kwamba mwanamke hawezi kuingia katika vita, mtoto mdogo hawezi kuingia katika vita, wale hawezi kumsaidia. Na tukiangalia jeshi la Yazid lilikuwa zaidi ya 30,000, yeye alikuwa watu 72 na akawa yuko tayari kuweza kufikisha ule ujumbe wa amani kama hotuba yake ilivyozungumza katika siku ya Ashura. Kwa hivyo ni jukumu letu mimi na wewe tuweze kutafakari kwamba huu Uislamu na hizi changamoto zake ama kwamba zinaibuka kila uchao, tutaweza kusaidiana vipi kuhakikisha kwamba tunafikisha ule ujumbe ambao kwamba ni kuweza kunusuru Uislamu, kwa sababu lao tutaweza kunusuru Uislamu basi tutaweza kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa imepata ule uthibitisho kwamba sisi hatuna lengine isipokuwa tuko katika pale pale au kufanya ibada kama lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotaka sisi tuweze kulifanya. Kwa hivyo ya kuzungumzwa ni mengi, lakini kufikia hapa wacha tutosheke na baadhi ya haya tu na tuweze kupata tutafakari. Je, yale yanayozungumzwa na wale wapinzani dhidi ya al-Imam Hussein alayhi salam yatakuwa ni sawa kwa mujibu vile tulivyoelezea kwa ufupi, au unazo fikra zingine ambazo kwamba kulingana na vile tulivyozungumza kwamba al-Imam Hussein alayhi salam ni mpenda haki, ni mpenda amani, wala si mpenda vita? Na kufikia hapa tunasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ametupatia fursa hii Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بيها زينب قالوا